Jue bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daiz bana? Katika siku ya leo naomba nikufundishe namna kuifanya vocal ije mbele ya mix au kuifanya mix ije mbele ya beat, okay? Unaweza ukamix vizuri kabisa lakini vocal yako ikawa bado haijaja mbele ya mix, ya bado haijatokezea mbele ya beat, bado haisound vizuri, okay? Lakini katika siku leo naomba ni fix tatizo hili hapo. Najua kabisa kuna baadhi ya tutorial ilipita pale nilikuelekeza japo kwa ufupi sana, lakini hapa nimekuja kuzama kwa muda mrefu kidogo ili uweze kuelewa. Okay bana, tukio kwamba ndovo kwako mix na sound hivi.
Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa,
Okay, hapo unaweza kuona kwamba vocal yako imekuja mbele ya mix wakati bado kabisa haijatokezea mbele ya mix.
watu.
Vocal yani bado kabisa haijapata hata kitu chochote kile. Ina maana vocal hapo haijakaa sawa. Sasa ni njia ambayo nataka kukuonyesha sasa ili tuifanye vocal ije mbele ya mix. Okay, naomba nichukue muda huu hapa kuwakaribisha wageni ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi ningekuomba uweze kufanya vitu vile vya muhimu tu. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe account yangu hii ya Jifunze Mix, lakini pia kitu cha pili, gusa alama ya kengele kujifanyia uwepesi wa kuwa unapata kitu kila wakati nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Okay bana, kuna njia nyepesi sana lakini tutatumia plug moja ambayo sana ambayo inaweza kukusaidia kuifanya vocal yako ije mbele ya mix vizuri kabisa. Okay, cha kufanya hapa ili kwa mfano hapa tushamaliza kumix namna hii, ina sound hivi vocal.
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Sasa tuifanye ije mbele ya mix, utafanyeje? Njoo tengeneza effects channel hii hapa. Okay, tuna stereo, tutasema stereo kama ipo mono, tafadhali nenda kaweke stereo kama hivi, afu baadaye iweke tu hapa. Njoo uingie hapa katika effects yako hapa, itakuletea option kama hii hapa. Je, hapo utaenda kuweka sasa plug ambayo itaifanya vocal yako ije mbele ya mix. Tutakuja tuchukue kitu hiki hapa. Walio wengi wanajua plug hii nilizungumzia wapi, wanajua kabisa na utendaji kazi wa hii hapa plug. Ni plug moja nzuri sana, inakupa kitu kizuri kabisa kwa wakati. Okay, sasa tutafanyaje kwenda kuifanya vocal ije mbele ya mix? Njoo kwenye group lako hapa, alafu baadaye uje namna hii hapa. Tutakuja hapa kuisend effects ambayo tumeitengeneza hii hapa, tutasema tutaiweka hivi, itajaa namna hii. Tukiplay hapa vocal yetu itakuja kasi sana, unaona?
Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Nikizima effects vocal inarudi chini, nikiwasha
Injili yatangazwa,
hapa plugin ndio inaweza kukusaidia kuifanya vocal yako ije mbele ya mix. Utafanyeje? Bado kuna namna ya kulikiwa hapa vocal ikasound vizuri. Twende.
watu wanasikia.
Unaona?
Yanenayo Roho makanisani, watu wanapuuzia, washindwa kujua siku
Hii hapa ndio inaenda kupush zile mix zako ambazo ulimix katika grupu. Katika grupu ambalo ulimix uliweka sijui kama uliweka reverb, delay, nini, uliweka makorokoro yako yote. Kwa hiyo kupitia hii hapa nani, kupitia hii hapo nani, aweza kusema kupitia plug hii hapo ndo tunaenda sasa kunyanyua vitu vyote. Okay, ngoja kwanza hapa nifanye namna hii. Yaani hapo nataka unielewe kupitia hii hapa nani, kupitia hii hapa plug,
zao
kupitia hii hapa plug ndio inaenda kunyanyua zote mix zako hii hapa na zikatokezea juu, zitokezee hewani, yani zitokezee mbele. Okay?
zalinganishwa kama ua. Kifo hakinaga siku ndugu, cha ua kila muda.
Unaona? Unaanza kulikiuna vocal yako.
Kifo hakinaga siku ndugu, cha ua kila muda. Rafiki jirani, cha ua hicho chateketeza. Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu wanasikia.
Yanenayo Roho makanisani watu wanapuuzia, washindwa kujua
Nikizima nani plug yangu hapa, nikizima isitende kazi, vocal yangu inakuwa hivi. Vocal inakuwa hivi.
siku zao zalinganishwa kama ua.
Tukiwasha plug yetu vocal inakuwa hivi.
Kifo hakinaga siku
Vocal inatoka zile nani mihemu, yani inatoka ule mungurumo wa chini, yani inatoka uzito, inakuwa vocal nyepesi laini vizuri kabisa. Unaona?
ndugu, chaua kila mda.
Nikiwasha
Kifo hakinaga siku ndugu, chaua kila mda.
vocal inakuja mbele ya mix, lakini pia vocal inakuwa ambao vocal imetulia kabisa, haina vitu kwa ndani ambavyo vinaweza vikaharibu. Lakini pia njoo tukue, baada ya kufanya hivyo, njoo chukue tena stereo image uiongezee ili tuifanye vocal yetu hiyo hiyo iwe pana. Kwa mfano
Rafiki jirani, chaua hicho chateketeza.
okay, namna hiyo. Sasa tuweze tukaiacha yote huku. Kwa hiyo sisi tuta play na beat yetu hii sound, lakini pia nitairudisha hii hapa mwanzo kabisa, afu nita play. Nitaanza kunyanyua hapa kiwango kile ambacho mimi nitaona kwamba imekaa sawa. Twende kazi.
Injili yatangazwa, watu wanasikia. Injili yatangazwa, watu wanasikia. Yanenayo Roho makanisani, watu wanapuuzia, washindwa kujua siku zao zalinganishwa kama ua. Kifo
Okay, namna hiyo.
ndugu, chaua kila mda. Kifo hakinaga siku ndugu, chaua kila mda. Rafiki jirani, chaua hicho chateketeza.
Okay bana, hiyo ndo plug ambayo inaweza kukusaidia kuifanya vocal yako ije mbele ya mix. Ni plug hii hapa, ina uwezo mzuri sana. Vocal inaifanya ije mbele ya mix, lakini pia vocal inaipa nguvu, lakini pale pale vocal inalikiwa, inatoa uchafu na vitu vingine ambavyo vinaifanya vocal ikawa mbaya na kupata vocal soft sana. Okay bana, hii plug inapatikana, unaweza kunicheki kwa namba yangu tukafanya biashara ukaipata, lakini sio hii hapo tu, zipo nyingi katika bando lake, zipo plug nyingi sana. Okay? Na bila shaka watu wengi nilishawahi kuifanyia hii hapa mix wakainunua wengi sana, kwa hiyo matokeo wanayajua. Plug ipo vizuri sana. Mimi bana, mpaka pale sina la ziada, naomba niwakumbushe kusubscribe ambao hawajasubscribe, lakini pia niwakaribishe katika group la producer ambao inapatikana WhatsApp. Ni check kwa namba yangu hapo niweze kuunganisha tuweze kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp. Sina la ziada, wanaotaka plug basi wanicheck kwa namba yangu hiyo hiyo ambayo inapita pale. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine.